Mwana has_billion, hii ni zaidi ya furaha kwa magwiji wawili wa mziki hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Ommy Dimpoz akiwa pamoja na Diamondplatnumz wakiwa wanaenjoy na kucheza wimbo mpya wa Diamondplatnumz ambao ameshirikishwa ndani ya huo wimbo na Jux. Kwa hiyo ni wimbo ambao hakimiliki tunazipeleka kwa Jux, then Diamondplatnumz anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kupata nafasi ya kuweza kushirikishwa. Sasa baada ya siku kadhaa kuweza kupita, watu wakiwa wanazungumza mengi, na miongoni mwa mambo mengi ambayo walikuwa wanazungumza ilikuwa ni sitofahamu zinazoendelea baina hawa mastaa wawili wa mziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, Omari Nyembo alimaarufu kwa jina la Ommy Dimpoz pamoja na Nasib Abdul alimaarufu kwa jina la Diamondplatnumz. Tuliopata nafasi ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii, nadhani tulipata pia nafasi ya kufahamu yanayoendelea baina yao, wakati watu wakiwa wanazungumza mengi na wakati Diamondplatnumz akitajwa kwenye skendo ya kuingia kwenye ugomvi na Omari, basi kulikuwa na vitu vingi sana, but at the end kukawa na suluhisho baina ya hao wawili, ikaonekana kwamba walikuwa wamekaa sawa baada ya Ommy Dimpoz kuonekana kimsalimia Mama Dangote kwa heshima za kipekee. Hapa katikati kulikuwa na skendo nyingi kutoka kwa Mange Kimambi akiwa anamzungumzia Ommy Dimpoz na Mama Diamond, akizungumza maneno magumu kidogo, lakini baadaye tumeona kumekuwa na furaha ambayo inaendelea baina hawa watu wawili, yaani kati ya Ommy Dimpoz pamoja na mamake mzazi na Diamondplatnumz, na furaha hiyo pia ikirudi mpaka kwa watoto, nikimzungumzia Simba kama Simba Dangote, Diamondplatnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Video hii imezidi kuleta furaha baina yao na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo huenda hakuna tatizo kabisa kama baadhi ya watu ambavyo wamekuwa wakizungumza. Kwa sababu mimi kazi yangu huwa ni kuendelea kuwaweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kufanikiwa kufikiwa pia na hii, nimelazimika kuisogeza pia karibu na nyie na kuweza kuwa sehemu ya watu ambao pia wameweza kushare hii story pamoja na nyie, ili mkawe sehemu ya watu ambao watakuwa wamezipokea. Nitaendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niambie yapi ni maoni yako kwenye hili, lakini pia ni nini ambacho ungetamani kuongea baada ya kuweza kuiona hii video akiwa na vibe pamoja. Niambie kwa njia ya comment.
Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hilo utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi. Katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara 6 tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu, kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi nampiga mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking.
Mimi niko tayari muda wowote na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmojawapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na chote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho. Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi.
Maana wanakuambia kwamba wewe ili upigane walau ufike zaidi ya milioni 40.
Yaani naweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo, watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi. Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu wanakaa nyuma huko.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na